بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu juu ya nasaih katika kuitafuta alilmu ash-shar'i. Jana tulisimama kwenye suala la as-sabr, tulizungumza mambo matatu, lakini tukasimama katika suala la as-sabr katika kutafuta ilmu, kuwa na subra na uvumilivu katika maisha ya utafutaji wa ilmu, kwa sababu ilmu sio kitu sahali, ni kitu kikubwa, lakini faida yake ni kubwa zaidi kwa yule ambaye imesihi nia yake. Kwa vitu vikubwa na mambo makubwa makubwa, mambo mazuri hayapatikani kwa wepesi, inahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Hilo nadhani limefahamika kwa sababu tulizungumza kwa msisitizo, pamoja na kwamba tulitumia wakati mfupi katika kulielezea. Leo nataka kuzungumzia kitu kinachofanana na tafarrugh katika talab alilm, lakini kitu kingine. Tafarrugh nadhani mnaifahamu, tulizungumza jana pia kuhusu tafarrugh. Nikisema hivi nadhani mmeshaelewa tunakusudia nini. Sawa? Maana yake nini? Tulisema tafarrugh lililmi, maana yake pata faragha kwa ajili ya ilmu na kuipa nafasi ilmu. Sasa leo tutasoma kitu kimoja chaitwa uluul himma. Ulu alhimma, uluul himma kwa ain lam kisha wawi na shadda. Uluul himma, alhimma, kuwa na himma ya juu, yani kuwa na bidii, kuwa na bidii na pia kuwa na malengo makubwa zaidi. Alafu ile himma yako na bidii yako ikawa iko kwenye kiwango cha juu kabisa. Na hizi ni katika tunu, mtu kuwa na uluul himma, himma iliyo juu kabisa, ambayo itakuwa pana ndani yake mtazamo wa mbali, kwamba wewe mtazamo wako utazama mbali kabisa na una malengo mazuri ya muda mrefu, lakini ukayatilia bidii ndani yake na jitihada. Mtu mwenye sifa hii anastahiki kupata ilmu, na mtu akisifika na sifa hii ya uluul himma ajue kwamba ameruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kitu chenye thamani. Hii ni tunu Allah subhanahu wa ta'ala huwatunukia waja wake. Sio kila nafsi iko katika hali hiyo, na si kila mtu yuko katika fikra hizo. Kuna watu wao Walivyo kitabia zao, wako katika kiwango cha kuridhia uchache, hasa katika mambo ya maana, yani mambo makubwa ya maana kabisa, wao hawana haja kuyapata, kisharidhika yeye mwenyewe, basi hivi vyatosha, dunia ndio inaenda hivi, basi twende hivi hivi tu. Kwa yeye hana mpango wa kubadilika kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Yatakayombadilisha yeye, yatakomfanya abadilike ni ule umri tu, kwa sababu ni jambo liko nje ya uwezo wake. Laiti kama angekuwa ana uwezo wa kusimamisha, basi angebaki kuwa mtoto tu, kwa alivyo namna amebweteka tu, yupo tu. Kwa hivyo vinavyobadilika kwake yeye ni vile vitu ambavyo havina budi katika maisha yake, lakini yeye mwenyewe kuwa ana malengo abadilike kutoka hali moja kwenda hali nyingine hana. Kuna watu wako namna hiyo, lakini kuna watu, mtu ana mipango ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, kwamba mimi nataka nitoke hapa nipige hatua niende hapa, kisha niende hapa. Ukipita wakati fulani jambo lake fulani la maana lile hajalifanya, anasikitika kwa kile kilichompita na afanya bidii kudiriki kile ambacho kimemfutu. Sasa jambo la ilmu linahitaji mtu mwenye mtazamo huo na hali hiyo, uluwu alhimma. Na ndio maana wenyewe katika wenye kusema katika maneno ambayo wanafasihi wa Kiarabu wanayapongeza sana na kumpongeza msemaji wake ni yale maneno aliyozungumza Al-Mutanabbi, Abu Tayyib Al-Mutanabbi aliposema, idha ghamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna an-nujum. Idha ghamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna an-nujum. Haya ni maneno ameyazungumza Al-Mutanabbi, na katika maneno anayopongezwa nayo sana. Pia maneno yake anasema, laula almashaqqatu sada an-nasu kulluhum aljudu yufqiru waliqdamu qattalu. Maana ya maneno yatangulia ni pale aliposema idha ghamarta fi sharafin marumin, utakapokuwa umefanya mughamara. Mughamara ni mukhatara, kwa lugha nyingine wanasema kufanya riski ile, yani wajiingiza katika jambo ambalo jambo la hatari, jambo kubwa. Kama hatari yake basi hasara yake inakuwa ni kubwa zaidi. To mughamara. Mfano katika mughamara, mtu asafiri safari ya mbali, huna umjuaye huko unapokwenda, lakini unakwenda kwa ajili ya maisha au kutafuta kufanya biashara, au wasafiri baharini safari ndefu na majahazi, safari kwenda huko, wafanya mughamara pale. Lakini ukipata faida, faida inakuwa kubwa. Sasa mtu anapokuwa anafanya mughamara katika jambo la utukufu, utukufu wenye kutakiwa, wenye kukusudiwa, idha ghamarta fi sharafin marumin min rama yarum, utakapokuwa unafanya mughamara wewe unajiingiza katika hatari ya jambo lililotukufu lenye kutakiwa, fala taqna bima duna an-nujum, usikinai kwa vitu vilivyokuwa chini ya nyota. Mawazo yako yawe zaidi ya nyota, juu ya nyota. Pita hapo, yani fikra zako ziwe za mbali sana. Kusema mimi nitahifadhi hii juzu moja tu, kwa nini isiwe 10? Nitahifadhi kipande hiki tu beti mbili, kwa nini zisiwe 20? Wewe fikiria mbali zaidi sasa, usifikirie hapa. Mimi nitasoma tu kidogo nijue kusoma Qur'an. Kwa nini usijue na kuitafsiri? Yani mawazo yako wewe yanavuka, yanakwenda mbali zaidi. Usiwe ni mtu wa kufikiria hapa karibu, kwamba leo mathalan ni talibul ilmi, watu hawakuhitaji wala husikiki wala watu hawajui wewe ni nani, lakini wafikiria kwamba je, mathalan umma utakapohitajia duat, mashaikh, ahlul ilm, aimma, khutaba, kwa nini nisiwe mimi? Na kama ni mimi, kwa nini mimi sasa nisijiandae kwa wakati huu?
Wewe utakiwa uwe na malengo mapana kabisa ya ilmu, kama yale tuliyoelezea nani Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma katika darasa ya jana. Kwa hiyo mtu atakiwa awe na ulul himma na awe na bidii katika kuitafuta ilmu, usiridhike na viwango vidogo. Na wanawazuoni wa Kiislamu wamelitilia msisitizo sana jambo hili la ulul himma na kuwahimiza tulabu ilmi waongeze bidii zao katika jambo hili. Na katika maneno mazuri pia ni yale yaliyopokewa kutoka kwa Al-Mutanabbi aliposema, walam ara fi uyubi nnasi aiban kanaqsi alqadirina ala tamami, sijawahi kuona mimi katika aibu za watu na kasoro zao aibu yoyote mfano wa kupunguza au kuzembea watu wenye kuweza, watu wenye uwezo wanapozembea katika kufanya mambo kwa ukamilifu. Wewe tayari una maarifa na una uelewa katika jambo, kwa nini uliingia jambo kwa ukamilifu wake? Walifanya jambo nusu nusu. Hii ni kasoro kubwa sana. Kwa ndio maana akasema walam ara fi uyubi nnasi aiban, walam ara fi uyubi nnasi aiban kanaqsi alqadirin ala tamami, sijawahi kuona katika kasoro na aibu za watu aibu yoyote mfano wa kuzembea na kupunguza wale wenye uwezo wa kutimiza mambo kuyafanya kwa upungufu. Anakusudia nini? Anakusudia kwamba kila jambo unapoliingia basi liingie mzima mzima, hasa jambo la ilmu. Idha kunta fi amrin fakun fihi la tuqaddim rijlan wa tuakhir ukhra. Ukiwa katika jambo basi wewe liingie jambo hili, kuwa ndani yake, sio unatanguliza mguu mmoja ndani mmoja uko nje. Ukiguswa tu tayari ushakimbia. La, jambo liingie kwa ukamilifu na utimilifu wake, na himma yako wewe iwe juu, uwe na bidii. Sasa mtu mwenye ulul himma, ambaye himma yake iko juu zaidi na bidii yake ni kubwa, hawezi kupoteza muda wake, wakati wake ukaondoka bure bila ya kupata faida yoyote. Mtu mwenye bidii na himma ya juu kabisa haridhiki na uchache wa ilmu. Mtu mwenye himma ya juu kabisa huwa kila wakati anafanya istithmari ya ilmu yake na kuizalisha na kuongeza. Kila wakati anahakikisha kwamba mimi napata faida, hakubali yapitwe na faida. Na mtu mwenye bidii huwa ana mpango maalum katika kuliendea jambo lake. Sasa nimeona niwatanabahishi katika jambo hili kwa sababu watu wengi hawatanabahi katika hili na wanakwenda ovyo. Kimtazama mathalan sahaba Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, alislimu akiwa ni kijana wa miaka 18. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu alislimu akiwa ni kijana ana umri wa miaka 18. Amefariki akiwa ana miaka 28. Kwa hiyo ameishi kwenye Uislamu miaka 10 tu. Narudia tena, ukimsoma Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu utaona kwamba alislimu akiwa ni kijana wa miaka 18. Amefariki akiwa na umri wa miaka 28.
Baadhi yao wanampeleka mpaka 30 na 34, 33, lakini kauli iliyokuwa na nguvu ni kwamba Muadh ameishi kwa umri wa miaka 28 tu. Sasa Muadh huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alimtuma kwenda kuwa qadhi na dai huko al-Yaman. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina, akamtuma Muadh bin Jabal aende Yaman, akawalingania watu wa Yemen na akawafundisha ilmu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamsindikiza Muadh, kumbe ndio alikuwa anamuaga hata kutana naye tena. Muadh yuko juu ya kipando, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshika zimamu yake, anamuhusia, anampa wasia huku anapokwenda al-Yaman. Bado kijana mdogo, lakini alikuwa na ilmu. Si hilo ndio kulizungumza, bali Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu ndiye ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, innal ulamaa idha hadaru rabbahum azza wa jal kana Muadh baina aydihim biratwa. Anasema siku ya kiyama maulama watakapohudhuria, kwa sababu kutakuwa na kundi la maulama pia. Siku ya kiyama watu watakuja kwenye makundi, kila watu na kundi lao. Wewe kwenye kundi lipi? Sasa kuna kundi la maulama, ahlul ilm, taalu, joni kwa ile kundi la ulama. Kana Muadh baina aydihim, Muadh atakuwa mbele yao biratwa, kwa kiasi cha kurusha mshale. Yani upige mshale pa kule utakapotua, Muadh yuko kule, watu wengine wako nyuma. Maulama. Kijana aliyefariki kwa umri wa miaka 28, ameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka kadhaa, hata 10 haikufika, kwa sababu ndani ya uhai wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama yeye alitumwa kwenda al-Yaman, lakini ile ulul himma ndio ilimpa ilmu, ikawa ndiye anayejua zaidi mambo ya halali na haramu, sharia na fiqh ya dini ya Kiislamu. Wewe una miaka mingapi? Una nini cha kusema mbele ya Mola wako? Sio kutuambia sisi, una kipi cha kumwambia Mola wako katika umri uliopewa? Katika jambo la ilmu umejifunza nini? Kwenye kitabu cha Mola wako wajua nini wewe? Kwenye sunna za mtume wako sallallahu alaihi wasallam wajua nini? Kitu gani wewe unachokifahamu? Una maarifa na kitu gani wewe? Na umri wako wote huo ulioishi ni kwa sababu ulikosa mpango maalum, ulikosa ulul himma katika talab alilm. Hakuna mashekhe, hakuna madrasa, hakuna wasomeshaji, hakuna walinganizi. Huna akili, wewe ni mwehu, mwenda wazimu, una akili timamu? Allah amekupa akili timamu, una maarifa, wajua mambo yakizungumzwa mambo, wewe ni mchambuzi. Ikija siasa wachambua, ikija michezo wewe ni mchambuzi wao, yakizungumzwa mambo ya kilimwengu, biashara na kadha, wewe ni mchambuzi wa mambo. Vipi katika jambo la dini yako wewe? Mbona wewe haupo kabisa? Wewe humo, utachangia kiujinga, huna unachokijua. Sasa katika mambo ambayo yatamjenga Muislamu na kumpa umakinifu katika jambo la dini yake ni kuwa na himma ya juu. Lazima uwe na bidii, na hii haimaanishi kwamba uwe na kibri ikawa hutaki kuzungumza na watu nini. Niko busy bwana na jambo la kusoma, mimi bwana sitaki kuzungumza na mtu. La, haina maana hiyo. Lakini usimpe mtu nafasi atumie fursa ya umri wako ovyo. Weka ratiba zako, weka utaratibu wako, utekeleze. Wasta'in billah, omba msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ingia katika jambo, kwa sababu jamii inayotuzunguka si jamii ya kielimu. Kwa watu hawajali katika kuenda kwenye maisha ya kiholela. Usipojiwekea mipaka na utaratibu, basi utajikuta wakati wako unapotea bure, na kuna mambo mengi wewe huyajui yamekupita. Sasa ile himma iwe juu, usichezee wakati wako. Na haya mimi sizungumzi kwamba nje ya hapa, labda katika nje ya mazingira ya kusoma. Ndani ya mazingira ya kusoma kuna watu ni wavivu, kuna watu bado hawajajua thamani ya ilmu, pia hawajajua thamani ya wakati. Ukikaa naye atakupotezea umri wako. Kama ukiwa una ulul himma, utakubali, utajibidisha kwenye kusoma, kufanya mudhakara, kufanya murajaa katika masomo yako. Kile ambacho hukijui utakokijue kwa wakati wake na utaratibu wake. Kwa hili jambo mwatakiwa mulichunge sana. Kitu kingine itabidi niende kwa ufupi wa namna hii ili tuyapate mambo mengi japokuwa kwa mukhtasar. Katika mambo muhimu kabisa ambayo talibu ilmi anatakiwa ayatazame wakati wa kutoka kusoma na kuishi katika maisha ya usomaji, ili ni kufuatilia tu habari kwa wale ambao hawajui kusoma na wale wanaojua kusoma, basi wasome siyarul ulama, wajitahidi wasome historia za maulama, namna walivyokuwa wakitafuta ilmu na namna walivyokuwa na himma katika utafutaji wa ilmu, ujifunze kutoka kwao. Kumbe ala, jambo hili latakiwa liende kwa namna hii. Kumbe hawa watu walifanikiwa kwa kupita njia hii. Kila watu wana salafu wao na watangulizi wao. Ndio maana watu wanaosoma katika fani mbalimbali, miongoni mwa vitu ambavyo wanavifuatilia ni wale wataalamu katika fani ile. Kuna huyu, kuna yule, kuna yule, yule alikuwa hivi, alikuwa hivi, mpaka akagundua hiki, mpaka akaweka hiki. Wanaambiwa maneno kama hayo, na wao wanajisomea kuhusu hao, ili hao wawe ndio kiigizo chao katika jambo lao hilo wanaloliendea. Hivyo hivyo basi, maadamu wewe umeamua kutafuta ilmu, na wewe si wa kwanza, kuna watu walikutangulia, nao ni ahlul ilmi alkibar, wanawazuoni wakubwa. Soma historia zao, upate habari zao, utaona namna watu walivyotafuta ilmu. Na kufanya hivyo si jambo geni. Hata Qur'ani ilikuwa ikimpa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam za mitume mbalimbali ili kumthibitisha katika jambo alilonalo na kumliwaza. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbit bihi fuadak. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akimwambia na kila mmoja, sisi tunakuelezea, wa kullan naqussu alayka, kila mmoja sisi tumekuelezea katika habari za mitume kwa kile kiasi ambacho tutaweza kuutia umadhubuti moyo wako. Ma nuthabbitu bihi fuadak. Yote haya tunayokusomea ni habari, kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani. Hayo yote tunayokuambia ambayo tunakusomea katika habari za mitume na kukusimulia wewe, tunakusimulia kiasi ambacho kitautia umadhubuti moyo wako. Sasa wewe ukisoma habari za maimamu na wanawazuoni, utaona namna watu walivyotaabika katika suala la kusoma na namna walivyokuwa na ulul himma katika hilo. Sasa usoma habari za kina Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, namna walivyohangaika kwenye kuitafuta ilmu. Al-Imam Ibn Abd al-Barr ameeleza katika Jami'u Bayan al-Ilm kuhusu al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Soma habari za al-Imam Abu Hatim ar-Razi kama zilivyotajwa katika kitabu chake kitabu al-Jarh wa at-Ta'dil. Soma habari za wengine katika wanawazuoni wakubwa wakubwa katika Siyaru A'lam an-Nubala, kitabu cha al-Imam Adh-Dhahabi, utaona habari za wanawazuoni mule namna walivyohangaika katika kuitafuta ilmu. Mimi nishai kueleza hapa siku moja habari za al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, na mwenzake al-Imamu Abu Zakaria Yahya ibn Ma'in walipotembea alaf kilometrat, maelfu ya kilomita kwa ajili ya kutafuta ilmu. Walitoka Baghdad wakaja zao Makka kwa ajili ya ibada ya haji. Lengo lao liliwatoa Baghdad, Iraq, walikuwa wanakwenda hija, wakimaliza hija wateremke wende zao al-Yaman, Sanaa. Kuna mwana wa chuoni kule al-Yaman, Sanaa, akiitwa Abdul Razzaq ibn Humam As-San'ani rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kwa hiyo wakatoka zao Baghdad wakaja Makka, ni kilomita nyingi sana. Kwa wakati huo watu wakitembea kwa wanyama, ngamia, nyumbu, punda na mfano wa vitu kama hivyo. Wakaingia Makka wakafanya ibada. Mara Abdurrazzaq huyu hapa wanamuona. Yahya ibn Ma'in anamjua Abdurrazzaq, akamwambia Yahya ibn Ma'in anamwambia Ahmad bin Hanbal, alhamdulillah, Abdurrazzaq huyu hapa, alikuwa tunaenda zetu Sanaa kumfuata, sasa huyu hapa tuchukue elimu kwake. Ahmad bin Hanbal anamwambia hapana, sisi hapa tumekuja hija, sisi tunamtaka Abdurrazzaq akiwa Sanaa, lazima twende Sanaa. Kweli wakafanya ibada yao hija, walipomaliza wakatembea wakaenda zao mpaka Sanaa, maelfu ya kilomita, safari ndefu sana, kakata majangwa na mabonde na milima mpaka wakafika Sanaa, wakasoma ilmu, wakarudi. Waliishiwa mpaka na chakula, wakasema wengine wanasema mpaka wakawa wanakula majani ya miti. Sasa soma tarikhi na sira zao hawa watu kama hawa, si walalamikia wali au ugali. Sasa ugali wenzako walikula majani ya miti kwa ajili ya kutafuta ilmu. Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah walikuwa na nia za kweli na himma ya hali ya juu. Sasa ukisoma habari za watu hawa, moyo wako utapata umadhubuti na utaona kwamba kumbe mimi nasoma kwa raha, nasoma nimekaa mahali pazuri chini ya feni, chini kadha, mataa ya waka. Usiko wasoma na koroboi bwana. Wewe kalamu ikiisha watupa, chukua nyingine, mpaka wenzako wachonge, wachukue vidau vya wino, wachove, waandike. Wewe kalamu tu andika, achirizika pale, ikiisha watupa, na chukua 200 wanunua nyingine waandika. Shida iko wapi? Lakini watu hawakuwa hivyo katika hali ya kusoma, walikuwa katika kipindi kigumu na walisoma na wakapata ilmu na Allah akawatilia baraka katika ilmu yao. Abu Hatim ar-Razi anaelezea kwamba mimi nimekaa Basra 8 ashhur, nilikaa Basra pale miezi 8. Wakana fi nafsi an uqima sana, na ilikuwa katika nafsi yangu imedhamiria nikae mwaka mmoja. Fanqata'at nafaqati, chakula changu kikaisha na matumizi yangu yakaisha. Nasema faja'altu abi'u thiyaba badani shay'an ba'da shay, nikaanza kuuza nguo zangu za mwilini moja baada ya nyingine. Sasa nitakula nini? Kafikiria, akauza kofia. Bwana 500 hapo, chukua kofia hii. Mtumba sasa. Mara kauza kilemba, mara kauza koti, ili mradi aendelee kuishi na kusoma. Kwa hiyo watu walikuwa watu kwa sababu walikuwa wanafahamu wanataka kufanya kitu gani. Leo sisi tutamzungumza Ahmad bin Hanbal rahimahullah, au tutamzungumza al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, au kina Abu Hatim ar-Razi, wala hatuna udugu nao wala ujamaa wao, la min qaribin wala min ba'id, zaidi ya kuwa wao ni Waislamu na aimma, kwa sababu wameitumikia ilmu, ndio tunawataja sisi hapa. Mtu aliyeishi miaka hiyo elfu na mia ngapi iliyopita nyuma, Imam Shafi amefariki 204 Hijiria. Kwa miaka ya leo sasa hivi kitoa hesabu 1445, ina maana ni mtu aliyeishi miaka 1241 iliyopita, si ndio hivyo? Miaka siku nyingi sana, miaka 1200. Kama ni nasabu yako ukiambiwa hesabu mpaka kufika kwake, pana watu wangapi hapa katikati?
Hawa wataje babu zako wewe, alimzaa baba yako akamzaa babu yako na nani na mpaka wa 10 kama wewe wamjua, mpaka wa 15 tuambie ni nani na alikuwaje. Mbona wajua babu za watu wa huko nini? Ni ilmu, kwa sababu walitumikia ilmu, ndio maana wakatajika kwa kheri. Sasa ukisoma sira zao utaona maajabu kabisa katika kutafuta kwao ilmu na maisha yao, namna walivyoitumikia ilmu na namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyowatukuza wao kwa sababu ya ilmu. Inna Allah yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin, maneno maarufu. Kwa hiyo someni historia na tarikh ya watu wa ilmu, ni katika vitu vinavyosaidia katika upatikanaji wa ilmu. Kwa hiyo hili ni jambo la pili kwa leo.